Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaendelea mitandaoni. E bwana, tuko na stori ambayo inamhusu Diamond Platnumz, Chip Chipdenga Simba kutoka Mbuga Tandale, CEO wa WCB Wasafi, Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM na zote kwa pamoja. So huyu jamaa tunafahamu kwamba kila siku bwana, yeye ni jamaa wa matukio, Mtu wa watu.
Mtu wa watu. Wanakwambia lazima, unajua kipindi kile kuna shule fulani wapi ni Sumbawanga ile ambayo iliitwa jina lake Nasibu. Ilikuwa ile shule ya sekondari ambayo aliongeza, alisema kwamba ataongezea pesa na akaita jina lake.
Okay.
Ilikuwa ni shule ya serikali.
Nasibu Secondary School.
Yeah. Na walimpa heshima sana kubwa kule Sumbawanga na wakasema kwamba yani wewe ni mtu wa kuigwa.
I say. Okay.
Tanzania ni mtu wa kuigwa sababu
Ya, ndio maana tu jamaa anasema kwamba hata ndoa yake anataka iwe official ya kiserikali kwamba siku ya ndoa yake watu wasiende kazini.
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana kwa sababu anaweza kaita hata vya akaambia ila labda kama mheshimiwa ahusike kidogo, lakini kama ni yeye tu yeye maamuzi yake inakuwa ni ngumu sana.
Eh.
Diamond kweli
Kitu kufanya kiwe cha kiserikali harusi.
iwe public yani hold yani iwe yani likizo ya kiserikali inakuwa ni ngumu sana.
Eh.
Of course lakini Diamond amekuwa ni mtu wa tofauti sana kiukweli.
Kweli.
Yani ni mtu wa tuseme ni mtu wa watu.
Kweli.
Sababu hata jana mamake na Zuchu aweza kuongea mambo mengi sana kwa hisia kwamba ni mtu wa kipekee sana. Yani hajiangalii yeye, japokuwa kuna watu ambao wanakuwa wanamuongea kwa ubaya, lakini Diamond anakuwa sio mtu wa hivyo.
Kweli.
Umeona Zuchu jana tumeona ameweza kupewa zawadi ya gari. Unaona kina yani wote ambao wako pale, unaambiwa hata wale madensa wake wale wakina achana Mzee Yobo wale wengine.
Yeah.
Kuna mmoja kwa sababu kwamba ya kwa sababu kuna wale washikaji wengine kwa sababu kwamba mimi na mradi wangu na biashara yangu na nyumba yangu na gari ambayo nimepewa na Diamond, lakini sifikiri kuacha kucheza kwa sababu yeye jamaa yani ile ambayo ananilipa, hata kama nikisema kwamba niache kazi nifanye biashara zangu ambazo nilizonazo nisimamie, siwezi nikapata pesa kama zile.
Kina Injonyigu wanakula bata wale.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa hela, yani unaweza kufanya unafanya tu kazi ya kucheza, unaweza kucheza kwa mwaka ukacheza hata show 4, lakini hela ambayo kuja kulipwa ni hela nyingi sana, umeona pesa nyingi sana, yani kiasi kwamba mpaka unashangaa.
Pesa ndefu.
Kwa hiyo jamaa anakuwa ni mtu wa kutoa sana, yani anajitoa, yani kwa kufanya kazi zake hamng'ang'anii kwamba eti pesa si nimepata hapa milioni 200 eti nikupe milioni 1.
Hamng'ang'anii mapesa mwenyewe.
Hapana, yani anakupa hela kulingana na kitu ulichokifanya, kwamba hata kama nikibaki tukipata hata nusu nusu fresh, maisha yanaendelea, kwa sababu anajua kuna kesho nyingine tena nitapata zaidi.
Kweli. Yeah. Kweli.
Yani anakwambia tunafanya kitu kupushi familia zetu ziendelee.
Kweli. Na siangalii tu familia yangu bali naangalia hata familia za watu ambao wananizunguka.
Kwa Diamond ni familia yangu kweli.
Umenipata vizuri. So leo bwana Diamond kaja na kitu kingine. Tunafahamu kabisa kwamba leo ana press, eh?
Yeah.
Ana press na tunafahamu yeye ni balozi wa Palmach.
Palmach.
Kwa hiyo kuna nanili leo anakaa an place vile vile anatembelea sehemu tofauti tofauti, kuwatembelea watoto yatima.
Yeah.
Imekuwa ni kama vile jadi yake, unajua, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huyu jamaa waga ni kila siku yeye anasaidia sana watoto tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine wana uhitaji.
Yeah, kwake ni kawaida.
Na ndio maana hata Tanasha baada ya kutoka kwa Mondi alienda pia akaanzisha pia na yeye ile Tanasha Donna Community Services ambayo pia inasaidia watoto yatima.
Community service. Yeah.
Yeye pia anajitolea na anasema kwamba jamani, hiki ambacho nimekianzisha au hii institution ambayo nimeanzisha ni nani profitable, manake haina faida yoyote.
Nani pro? Yeah. Kwake.
Kwa usije ukadhani kwamba mimi napiga mapesa kupitia humu, no.
Kweli.
Unaona, kwa ni kitu fulani hivi ambacho mimi nikasema kwamba amejifunza kutoka kwa Mondi, kwa sababu Mondi yeye pia anajitoaga sana.
Sana kwa jamii.
Ukiangalia wale wagonjwa ambao walikuwa wanaumwa pale Muhimbili moyo, alienda ya, unaona alitoa pesa ndefu sana.
Yeah. Aliweza kutoa pesa waseni Wasafi wote wale, yani yeye kwa influence yake walichangia hela nyingi sana. Na yeye mwenyewe pia akaweka kiasi cha pesa pale, unaona.
Changia pesa ndefu. Kweli, kweli.
Kwa maana yake ni mtu ambaye kidogo anakuwa anajitoa sana, unaona, anakuwa mtu wa kujitoa mno.
Kweli.
Kwa Diamond lazima tumpe pongezi kiukweli.
Sasa hapa hivi naona kuna posti nyingi ambazo zimepostiwa hapa ambazo zinaonyesha Diamond Platnumz akikabidhi misaada ya kompyuta maalum zitakazotumika kwa ajili ya mafunzo kwa watoto yatima kutoka kituo cha Huruma Islamic na Amani Foundation. Naona hapa hivi kuna kompyuta, chakula, unaona, lakini vile vile hapa naona magunia sijui ya mapunga, mipunga sijui mchele huu, ma TV, mafuta, maji ya, unaona, lakini vile vile hapa naona kuna vitu vingi, baadhi kuna vitu vya kula na nini na vitu kama vile.
Sio kompyuta tu, kuna vitu vingi. Kuna hapo naona ma TV, ma kompyuta, ma nini. Kwa ni mtu fulani ambaye amekuwa mtu wa kujitoa.
Na ukiachana na hivyo, hapa Diamond anasema kwamba balozi wa Palmach Diamond Platnumz akiwakalimu watoto yatima kutoka katika kituo cha Huruma Islamic and Amani na Amani Foundation watakaopatiwa misaada ya kompyuta na vyakula kwa ajili ya kufanikisha mafunzo yao ya kielimu. Unaona kwao ni watoto yatima ambao Diamond leo kawatembelea kuwakabidhi kompyuta, vyakula ambavyo vitasaidia wao kuweza kutimiza mafunzo yao ya kielimu. Naona hapa pia akaja tena posti nyingine tena, huyu hapa anasema kwamba napenda kufanya kazi na kampuni inayojali na kukumbuka jamii. Palmachi kwamba Palmachi wanafanya hivyo ya kwamba yeye bwana anapenda kufanya kazi na nini kampuni ambayo ambazo zinajali jamii.
Ambazo zinajali kwa sababu yeye mwenyewe ana moyo wa kurudisha fadhila kwa jamii yake.
Kwa sababu tunaona hata kipindi kile ambapo yuko kule Kigoma aliweza kusema kwamba kwenye kila show ambayo yeye anakuwa anaifanya anajitahidi 10% irudi kwa jamii yake.
Yeah. Yeah.
Kwa kama yeye anajali jamii hawezi kufanya kazi na watu ambao hawajali jamii.
Kweli. Kweli.
Umeona vizuri eh? Kwa manake sasa akasema kwamba 10% ya kila show, kama amepata show labda milioni 100, atatoa milioni 10 kwa ajili ya jamii.
Yeah.
Akipata milioni 10 basi atatoa milioni 1 kwa sababu ya jamii.
Aweze kurudisha kwa jamii.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana. Hapa na kusema yeah.
Yeah, ni moyo fulani wa utoaji. Yaani unajua sometimes unaweza kuwa na pesa lakini huna moyo ule wa kutoa. Ndio maana tunaonaga hata baadhi, hata kuna mtu, kuna mastaa kwa mfano hata mamake na Kanumba, yule mtoto wake aliyefariki nani, alikuwa ni Seti,
Set up, Set Bosco.
kipindi anaumwa aliweza kumkimbia Diamond akasema kwamba naomba, aliweza kuongea kwenye media kwamba naomba kina Diamond anisaidie. Umeona, kile Diamond alikuwa yuko busy na tour, unaona?
Kweli.
Lakini naamini kabisa angeweza kumsaidia kwa namna nyingine. Na nakumbuka hata ile hao ile aliitwa naye ngoma nitarejea, alikuwa amevimba yani mwili wote, afu alikuwa na ugonjwa wa figo, sijui figo.
Alimtibia.
Baadaye Diamond aliweza kugharamika na walitoa wakampeleka India kwenda kufanya matibabu. Kwa anakuwa ni mtu fulani ambaye anaweza anajitoa. Yaani ana pesa lakini hana ile kinyongo kwamba mimi ni mimi, kwa sababu anakuambia kuna kesho ambayo hatuijui. Kuna unaweza kusema bora urudishe uweke fadhila kwa watu watakukumbuka one day, sema da japokuwa jamaa kawa hivi lakini alikuwa ni mtoaji sana kwenye jamii yake.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni kujivunia sana. Diamond amekuwa mtu wa hivi. Kwa wale wamekumbuka watoto kwamba wanahitaji kupata vitu vilivyo bora, kupata elimu ambayo iko bora.
Kweli.
Kwa lazima nifanye kitu chochote kuhusiana na hii hawa watoto hawa.
Kweli, kwa sababu huwezi ukasoma bila kula.
Nawapelekea chakula. Yeah.
Huwezi ukasoma pasipo, kwa sababu duniani hapa ni utandawazi.
Tuenda kwenye digital sasa hivi.
Utandawazi umekithiri sana ya.
Yaani ule usomaji wa zamani machaki si nini, mwalimu anatoka darasa kama ametoka mashineni amepauka chaki. Sisi tunaenda kuhama kule kwa sababu ile unakuwa sasa hivi mtu hata shule ya msingi itafikia kwetu anaanza kuproject. Kwa hiyo mtu anaweza kusema hapa tunasoma hawa wana project kwenye anatumia projector.
Tumia projector.
Sasa hii point hii ya chaki hii umeanza mnatoka mle mwalimu amepauka anasema vipi ulikuwa wapi? Nilikuwa mle form 4A.
Utazalia kwa garagara kwenye majivu yani.
Kama kana galagala majibu kumbe ni chaki maskini na Mungu. Hivyo asisi tunahama kule, ndio maana Diamond ameweza kuwakumbuka watoto kwa kuwapelekea kompyuta.
Kweli.
Kompyuta na msosi.
Kompyuta, chakula, kwa sababu wewe ukisoma na njaa ni kasheshe.
Uwezo utoboi. Utoboi uwezo kufika mbali. Kwa Mondi bana, mimi namshukuru sana. Yaani kikweli Diamond hata wanaomsema vibaya.
Kasheshe sana bwana ukisoma na njaa.
Diamond wanaomsemaga vibaya sana sana ni wale tuseme kwa mfano wale wanawake, yani kamwacha Hamisa. Wale mashabiki wa Hamisa wanamchukia Diamond, unaona?
Yeah.
Diamond kamwacha Zari. Yaani wale mashabiki wa Zari watamchukia Mondi.
Good.
Diamond hayupo na Tanasha, wanamchukia yani kwa sababu tukafanya kitu fulani cha yani mtoto kaumizwa kwa sababu hata na nani yule Bahati alisema kwamba Bahati Kenya, anasema mimi Diamond namchukia kwa sababu alimwacha dadangu. Lakini sio kama namchukia kimziki, lakini ufika kwenye pointi ya uhusiano anamchukia kwa sababu alimfanyia dadangu mambo ya ajabu.
Kweli.
Umeona? Lakini mambo mengine Diamond wetu tumappreciate.
Yuko poa.
Anajitoa sana. Yaani ile masuala ya kutoa milioni au milioni 10 kawaida kabisa.
Yuko hata huyu nani Baba Levo anasema mimi kokotokota tu dola 100, 200 tu.
Kwa Diamond, nikiendaga asubuhi mimi nikifika Diamond bana, mimi nataka niondoke, unaniachaje? Ananipa dola 100 au dola 200 vitu kama vile, afu mimi naondoka.
Chapu tu.
Kwa hiyo ni kawaida sana, anajitoa.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.